Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Nitajitolea nafsi yangu kuondosha umaskini, ujinga, maradhi na dhuluma. Rushwa ni adui wa haki. Sitopokea wala kutoa rushwa. Cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu wala cha mtu mwingine kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na nitatumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Na hapana ahidi mbele ya Chama Mapinduzi nitayalinda mpaka kufa. Mbele ya Chama Mapinduzi nitakulinda mpaka kufa.
Moja. Wakati nikiwa mikutano ikiwepo na mimi nakuwepo, sasa nilikuwa najiona kama mtoto yatima. Sasa Sikupenda kile kitu.
Wera.
Ikiwa mikutano tukialikwa naenda, lakini nakuwa mnyonge, sina ule uchangamfu, unaona. Alafu vile vile mi binafsi nikiangalia na watoto ambao hawana kazi, lakini kule upande wa Gaza hakuna vitu kama hivyo, unaona. Sasa
Umeona? Safi kabisa.
Nikaangalia tena mheshimiwa pale Kumbi la Moto ni mtu mmoja mwenye roho nzuri. Sasa nikiwa naenda naye ananijua niko Gaza, hawezi kunisaidia. Huwezi kuchukua chakula chako ukampa mtoto wa jirani yako. Sasa nikasema hivi mbona nachelewa?
Ya nini shida?
Nikamfatafata mzee pale akaniambia basi isiwe shida. Kuna mkutano utakuja, utakwenda ukabidhi kadi yako, utamwona mheshimiwa. Nampenda sana yule Mzaramo kwa sababu mimi kabila langu ni Mnyamwezi.
Anaondoka hii Vingunguti hii ilikuwa haina mradi wa maendeleo hata mmoja. Wazee wetu wakapambana. Mradi wa kwanza ulikuwa ni machinjio ile. Baada ya machinjio ukafata mnada wa Ukunda. Ukunda ikaondoka ikapelekwa Pugu, tukabaki na machinjio. Kumbi la Moto anakuwa diwani wa kata hii, kapambana kuhakikisha serikali kuu inakuja kujenga machinjio ya kisasa. Mimi nakumbuka kikao cha kwanza alikuja Mwigulu Nchemba, alikuwa Kingwangala, alikuwa Simbachawene, tulikuwa machinjioni Kumbi la Moto, anamwambia mimi nimekwenda Namibia, nimekuta machinjio za kisasa, watu wanachoma nyama ndani. Mimi nakumbuka vizuri kila Kingwangala wakachukua yale mambo. Leo tuna machinjio ya kisasa, maana yake tuna kituo kikubwa cha uwekezaji kwenye kata yetu ya Vingunguti. Lakini hatukuishia pale, tumejenga mabucha ya kisasa ambayo yamewasaidia wananchi wetu wa kata Vingunguti kuleta maendeleo. Mambo haya yamefanyika baada ya uhuru. Hawa vitimbakwili wanapata wapi ujasiri wa kuishambulia Chama cha Mapinduzi? Wanapata wapi? Ndugu zangu, mzee Pendeza akasema hapa, na mimi naomba niseme, wenye vitu wa mashina mpo hapa, haya ni maelekezo na tunayasema kwa kinywa kipana, popote mwende mkaseme. Haya ni maelekezo, na mwenyekiti yoyote wa shina atakayeacha kufuata maelekezo, mzee Pendeza, kamati ya watu watano ihusike.
Sasa
Haiwezekani, mimi nimekuja kwenye mkutano hapa, haiwezekani kiongozi wa chama cha wananchi CUF anapanda kwenye jukwaa anawatukana wenye vitu wa mashina, anawaambia maisha yao mabovu, anawaambia nyumba zao zimeshakaa sawa na akili zao, anawaambia wamechoka, ndio maana ndao wanafunga na waya. Alafu akitoka pale anakufuata ndugu yangu Maboza, unaenda kumpa barua ya dhamana, blaza, unakwenda kwenye kamati ya maadili.
Maagizo
haya ni maelekezo. Mtu yoyote aliyekutukana akitaka lita shughulika naye, akitaka sijui nida shughulika naye, na wewe umwambie mimi sina ndala, nimefunga na waya, nyumba yangu mbovu, nimechoka kama nilivyochoka nyumba yangu. Sisi hatutowajibu kwa matusi, tutawajibu kwa vitendo. Nendeni mkashughulike nao, muende mkashughulike nao, kwa sababu Msingi wa Chama cha Mapinduzi unaanzia kwenu nyinyi huko chini. Kama unaanzia kule chini unatukana nyinyi watu wa huko chini, mama mkwengu nendeni mkashughulike nao kabisa kabisa, na yoyote atakayeacha kushughulika naye tutamshughulikia yeye. Sisi hatutukani na tunasema akitaka mkopo wa kausha damu shughulika naye. Watu ambao wakipanda kwenye majukwaa ya kisiasa wanajinasibu wao ni wasafi, wanajinasibu wao wana uwezo wa kupambana na rushwa.
Waambie.
Mwaka 2004 Gungurugwa alikamatwa na rushwa 200,000, akahama Vingunguti kuhamia Chanika kwa kashifa nzito kabisa.
Mtumwa.
Pombe zimendeza.
Mtumwa.
Kama kuna jambo alilifanya mzee Gungurugwa kwenye mtaa huu, basi ilikuwa ni kukamatwa na rushwa kwenye mtaa huu.
Aibu.
Lakini ndugu zangu, Mpate amekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa na ni vitu vya homo sana. Anakuja mtu anasema eti mmeunda serikali, mmeunda sungusungu ya kiubaguzi. Ndio nini? Yaani serikali ya kwetu, nenda kasome kazi ya halmashauri kuu ya tawi pale. Kifungu cha 6 kiko wazi pale. Kinasema kazi za halmashauri kuu ya tawi ni pamoja na kuangalia mambo yote ya ulinzi na usalama kwa wananchi.
Sahihi.
Kwa nini kinapendeza wasimwambie Asumani aunde sungusungu inayotokana na Chama cha Mapinduzi? Tuwaingize watu wa CUF waje watuhujumu. Nyinyi mmeongoza serikali hapa, mlikuwa mna waratibu wenu nyie, mliwakataa wenyeviti wa mashina, walikuwa mabalozi wakipeleka barua mnazikataa. Kwa nini leo sisi tunaunda serikali mnatuchokonoa chokonoa?
Waambie.
Mtuache mwache tuwashughulikie wananchi, muache wenyeviti wa serikali za mitaa wawatumikie wananchi wao. Asumani Musa, kuwa imara, simamia msingi wako. Ukimuona hata mtu kirusi nyofoa, weka pembeni. Mpate ameondoka kwenye mtaa huu, hajaacha alama hata moja. La mwisho, sio kwa umuhimu wake, Mheshimiwa Diwani, nilienda kwenye kikao kimoja na mama yangu Bi Agata Limbumba. Kuna mtu mmoja wa CUF anasema, kwa nini diwani akiwa anazindua miradi ya maendeleo hatualiki na sisi vyama vya upinzani twende tukashuhudie hicho anachokifanya? Mama Agata, unakumbuka? Hoja hii ni dhaifu na hatuwezi kuisikiliza. Hapa sio Zanzibar.
Hawana mpya.
Zanzibar ndio kuna serikali ya umoja wa kitaifa nyie. Hapa anayeshinda anaanzia kuunda kuanzia mwenyekiti wa shina, wajumbe wake, kamati ya mazingira, sungu sungu, vitu vyote anashinda ndo anayeunda.
Sahihi.
Kama nyinyi mlivyoshinda mkaunda sungusungu, mkapola maji kwenye kamati zote mkajiweka nyie, mwiba unatokea pale pale ulipoingilia.
Na hela maji wamekula. Ulipoingilia. Na hela za